Subscribe Miujiza TV.
Yo mtazamaji wa Miujiza TV, karibu sana kwenye Sports ya Miujiza TV. Yes, naamini uko poa kabisa na pengine umekuwa na utulivu baada ya Stars kuingia kwenye 16 bora. So far tunajivunia timu ya taifa, tunajivunia Taifa Stars.
Ya, tunajivunia taifa letu, na mimi binafsi nimezidi kuwa na furaha kwa sababu ni mara ya kwanza Taifa Stars kuingia katika 16 bora. Miaka yote hatujawahi kuingia.
Mimi niko tofauti kidogo. Mimi niko na furaha kwa sababu Faisal Salum anaingia kwenye kumbukumbu ya Watunisia. Ni mara pili anawafunga unajua. Kwa hivyo tunajivunia pia yote hayo, si ndio?
Ya, ukizingatia pia mara ya kwanza amewafunga katika staili ile ile mashuti ya mbali, na pia mara ya pili, haijalishi ni staili yake, Faisal ni mzuri zaidi akiwa mbali kuliko akiwa karibu na goli.
Yeah, of course the Stars wana try, umeelewa, wanaonyesha, wanajaribu kutuaminisha Watanzania kwamba wakipewa imani kubwa wanaweza wakafanya vitu vikubwa.
Lakini pia sawa, kote huwa wanacheza vizuri, ila kwa jana walicheza vizuri zaidi kwa sababu walijipanga zaidi, ukizingatia Stars walikuwa wanakaa na mpira zaidi, na bahati nzuri pia wamebahatika kupata goli, kitu ambacho nimefurahi zaidi kwa sababu wasingepata matokeo wangenyong'onyea na pia wangepunguza kiwango chao halisi.
So far best loser sio mbaya kwa sababu hata ukiangalia AFCON ile iliyofanyika Ivory Coast kama sikosei, Ivory Coast walikuwa hivyo hivyo na wenyewe walipita kwa best loser, lakini ndo wakaja kutoa ubingwa wa AFCON. Kwa hivyo hata kwa Stars pia pengine tutegemee surprise kutoka kwao, lakini kitu pekee ambacho kimewashtua Watanzania wengi, hata mimi pia kimenishtua baada ya kupangiwa na Morocco.
Mi binafsi hakijanishtua, bado nina imani na wachezaji wote wa Taifa Stars kwa sababu tuna wachezaji bora zaidi, tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji imara na wenye focus na maendeleo kwenye taifa lao. Kwa sababu gani? Unajua kitendo cha let's say Stars wangepangiwa na timu zingine zilizokuwepo ambao wanaamini walishawahi kuzifunga, wangebweteka wanasema ah, tunaziweza. Lakini kile kitendo cha wachezaji kuwa na IQ kwamba ah, tunacheza na Morocco, picha inaanza, ndo mgeni, ndo mwenyeji wa hiyo michuano, so wanakuwa wana maandalizi mazuri, na hata Gamondi pia anakuwa ni namna gani anaweza akawaandaa wachezaji wake, kwa sababu yeye mwenyewe hahitaji kuonekana ni dhaifu kwenye mechi zingine au ni madhaifu kwa Morocco. Kwa hiyo kuanzia wachezaji, kuanzia mwalimu na kuanzia benchi zima la ufundi wanakuwa na focus na maendeleo na wana uhitaji wa kuonesha upekee, kwa sababu ikitokea Stars, mimi binafsi natamani itokee wakiwafunga Morocco, wanaweza wakawa ndo icon dunia nzima kwamba Stars ndo wamefanya kitu cha ajabu.
Kitoi, ni kweli kuzungumza hivi kuwafunga Morocco ni jambo ni sawa, unaweza kuzungumza lakini ni ngumu.
Lakini tunaamini mpira, unajua.
Ah, no, ni kweli tunazungumza kuhusu mpira pia. Tunawapa nguvu, lakini miongoni mwa nguvu ambazo tunatakiwa tuwape ni lazima tuwakumbushe kwamba opponent ambaye mnakwenda kukutana naye sio opponent wa kawaida, sio? Mshanaelewa? Miongoni mwa tukisema kwamba leo hii tukae tuimbe kwamba Morocco underdog tu, Morocco si nini, Morocco wale kinawezekana, inawezekana, inawezekana.
Tukiangalia direct interview jana alilofanya Faisal Salum Toto ambaye ndo ametuinua kidedea katika mchezo wa jana, direct alionyesha ni namna gani Morocco ni wakubwa, pia alionyesha Morocco ni wenyeji katika huo mchezo. So wao wenyewe direct kwenye IQ yao wanajua kitu gani wanatakiwa wakakifanya. Kitendo cha wao kuwa kinyume na matarajio, tunaweza tukasema ni mpira, maamuzi yametokea, lakini pia tunaweza tukasema tu ukubwa wa Morocco umefanya kazi, lakini kiuhalisia wachezaji wanafahamu.
Unaheshimu Morocco ni wakubwa au uheshimu?
Mimi naheshimu, lakini heshima zaidi napeleka kwa Morocco kwa sababu ni wenyeji wa mchezo.
Licha kuwa wenyeji wa mchezo, Daraja no, Unajua Kitoi, ni sawa, hatubishani.
Mcheza kwao hufungwa. Mpira.
Mimi nataka tuelewane kitu kimoja kwamba Morocco ametuzidi pakubwa sana.
Ni kweli, lakini sio Morocco tu, Waarabu wengi wametuzidi sana.
Mimi nazungumzia Morocco kwa sababu ndio tunakutana nao hapo kwenye 16 bora. Ndio mechi ya kwanza tunakutana nao. Umeshanifahamu? So tukigundua hilo kwamba ametuzidi, itakuwa vyema sana hata ya namna maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Umeshanifahamu? Opponent ambaye unaenda kukutana naye ni lazima umheshimu kwa namna kubwa sana, ukijua daraja yake. Morocco ni team the best, one of the best team Afrika. Wana wachezaji wenye quality ya juu sana, si mshanifahamu?
Licha ya hivyo pia kuna hiyo advantage kwamba wako nyumbani, lakini so far wanafungika hata kama wako nyumbani, lakini sasa wanakwenda kukutana na opponent mgumu, pengine ndio opponent mgumu ambaye katika tukiondoa makundi, huyu ndo wa kwanza wanakwenda kukutana naye, japokuwa Nigeria ni mgumu sana, lakini kwa Morocco mara nyingi amekuwa tunakuwa tuna struggle sana. Kwa sisi kwa Morocco tunakuwa tuna struggle sana. Tuna sababu ya kuendelea kumwamini nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta kama mshambuliaji kinara.
Ninaweza nikaa katika two side kwa sababu Mbwana Ali Samatta wanasema kitendo cha familia kuwa na mkubwa, ile familia inakuwa na heshima. Lakini kwenye engo nyingine Mbwana Ali Samatta ingenoga, angefanyiwa sub, awekwe kijana mwenye mbio zaidi,
Aanze Mbwana Ali Samatta au amalize? Sababu yako ikoje hapo? Aanze au amalize?
Alafu then wengine waendelee.
Kwa hiyo wewe ungekuwa ungevaa wewe kama ndo Gamondi sasa, Samatta ungependa aanze.
Yeah, Samatta angeanza kuonesha hadhi ya mchezo, lakini at the end of the day awekwe mwingine mwenye kasi zaidi ili mradi kuendana na mchezo.
au afanye Shomari Kapombe, kukosekana kwa Shomari Kapombe kwenye first 11 kwenye timu ya taifa,
Mimi kwangu Shomari Kapombe ndo the best
beki ambaye one of the best back, kwa sababu Kapombe unajua licha ya kuwa back lakini pia ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama winga. Ni mchezaji ambaye tumeona Stars wamekuwa wana udhaifu sana wa ku create nafasi. Yaani mara nyingi wanakuwa wanapita katikati, umeelewa? Hatuna wale watu ambao wakupita pembeni, kwa sababu Clement Mzize angekuwepo tunategemea pengine Clement Mzize angefanya hivyo, lakini mara nyingi pia Shomari Kapombe anatumika hivyo, anatumika kwa ajili ya kupeleka timu kwa pembeni, umeshanifahamu? Na ndio mifumo ya sasa hivi ya kisoka, ukiangalia asilimia timu kubwa sana zinategemea mawinga ama mabeki ambao kama ilivyo kwa South Africa. Yes, tumeona mtu kama Khuliso Mudau ndio beki ambaye anategemewa sana kupandisha timu pia na mabeki wengine. Kwa hivyo kukosekana kwa Shomari Kapombe kwenye first 11 unadhani inawezekana ndio sababu ya Stars kutokuwa na makali mengi sana mbele ya uwanja?
Siwezi kusema direct Shomari Kapombe ndio inaweza ikawa sababu ya Stars kutokuwa na makali mengi, lakini pia Gamondi anatakiwa akae atulie, azingatie ni watu gani wanapaswa kuwa mbele ili mradi watupatie matokeo chanya. Cha msingi sisi tunahitaji matokeo. Yawezekana hata hao waliokuwepo wangetupatia magoli 3-0 tungeona Gamondi ni mtu safi, lakini kwa kuwa tumepata matokeo ambayo sisi hatuhitaji moja kwa moja, ndio maana tunasema yote haya.
Tunashukuru sana mtazamaji wa Miujiza TV. Nadhani tunapiga story, tunaongea, tunazungumza kuhusiana na michezo na hii Miujiza TV Sports. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefurahi sana kama Mtanzania, timu ya Tanzania ya kuqualify kwenda kwenye 16 bora kwa best loser, lakini pia kitu kikubwa tunakutana na Morocco, magiant wakubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Pengine tutegemee surprise kutoka kwa Tanzania, na nikwambie tubaki hapa hapa kukuletea vipindi mbalimbali, lakini tunazungumza mengi mengi mengi. Kitoi amesema tuendelee kumwamini Masalanga. Mimi ni nani nikatae?
Subscribe Miujiza TV.